Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya neema na kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya neema na kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, kama unanisikiliza kwa njia ya redio, lakini vile vile yanakuwa posted kila siku katika media mbalimbali kwa maana ya YouTube channel, katika podcast, Google Podcast, Apple Podcast, Spotify, lakini pia unaweza ukayapata katika Telegram pamoja na WhatsApp katika namba 0764 500 242, 0764 500 242. Lengo la mafundisho ya neema na kweli ni kujenga imani yako wewe unanisikiliza ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali ufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana wale wanaomwendea Mungu lazima waamini yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kujifunza mafundisho ya neema na kweli. Ni kushukuru wewe ambaye umekuwa ukifuatilia kwa bidii kabisa mafundisho ya neema na kweli. Ninaamini umekuwa ukijengeka, kufikiri kwako kumekuwa kukibadilika, na hata mwenendo wako katika maisha yako ya kila siku umekuwa ukibadilika. Asante kwa kuwa mwanafunzi mzuri. Asante kwa kuhamasisha wengine ili waweze kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya neema na kweli. Asante pia kwa wewe mwenyewe kwenda kuwafundisha kile ambacho umekielewa baada ya kujifunza kupitia vipindi vya neema na kweli. Nikushukuru na wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya neema na kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya neema na kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na ninapozungumzia timu yangu ni pamoja na radio station ambayo tunatumia kurusha matangazo. Kazi yako ni njema, usichoke, endelea. Matunda yanaonekana, mabadiliko yanaingia katika maisha ya watu wa Mungu. Nishukuru pia wale wote ambao wamefanya maamuzi ya kuwa partners wa vipindi vya neema na kweli. Wanasema kwamba kwa sadaka yangu ya upendo ninaamua kushiriki katika kuhakikisha kwamba injili ya Kristo kwa njia ya redio inaenea. Asante sana kwa uaminifu wako, asante sana kwa ukarimu wako, asante sana kwa upendo wako. Najua kile ambacho umekitoa basi Bwana atazidisha katika maisha yako, nawe utazidi kustawi sana na kuongezeka sana katika kila kazi njema. Rafiki, tunaendelea na somo letu ama tunaendelea na mafundisho ya neema na kweli, na kwamba tunataka tuanze somo jipya, lakini sio jipya sana kwa sababu bado lina muunganiko na somo tulilopita. Tukumbuka tulikuwa tunaangalia kitu kinaitwa mwenye haki ataishi kwa imani, na kuanzia leo basi tunaanza kuangalia somo jipya linalosema neema na imani katika matoleo. Neema na imani katika matoleo. Sasa kwa nini hili somo? Kwanza niseme, niweke utangulizi huu kwamba baada ya kufundisha watu kwamba tunakubalika mbele za Mungu, tunapata chochote tunachokihitaji kutoka mbele za Mungu kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya na sio kwa sababu ya kile ambacho tunakifanya. Kwa lugha nyingine kwamba chochote tunachokitaka tunapata kutoka kwa Mungu kwa njia ya kupitia neema na kwa njia ya imani. Sasa swali likaanza kuja kwamba vipi kwenye eneo la matoleo, tunapotoa tunatakiwa tu na mtizamo gani? Kwa hiyo ndo mambo ambayo tunataka tuyajibu kwamba kama haki nimeipata kwa imani, imani iliyoelekezwa kwenye neema ya kile ama kwenye kile ambacho Mungu amekifanya kupitia Yesu Kristo ambacho kinaitwa neema, vipi kwenye swala zima la matoleo tunatakiwa tuweje? Kwa hiyo ndo maswali ambayo tunataka tuyajibu. Kwa hiyo utaona moja kwa moja bado tutaendelea kuzungumza swala zima la mwenye haki kuishi kwa imani, lakini tutakuwa tumetokea katika engo ya tofauti kidogo. Kwa hiyo nina maswali matatu ambayo nataka tuyajibu katika somo hili. Kumbuka somo linaitwa neema na imani katika matoleo. Ngoja niseme kitu kimoja.
Kumekuwa na mafundisho mengi ya aina tofauti tofauti, na haswa kwenye eneo la matoleo, na hivyo Wakristo wengi wengine wamekuwa wanatoa hawapati matunda, wengine wamekuwa kwa maneno mengine kile alichotarajia kukipata baada ya kumtolea Mungu anakuwa hajakipata, na wengine wanatoa sio kwa sababu wanapenda, wanatoa kwa sababu wamepewa mashinikizo kwamba watoe. Na wengine wamefika mahali wanachukia wakisikia swala zima la matoleo. Kuna baadhi ya wachache ambao wanaelewa kwa nini kutoa, faida ya kutoa nini, matunda ya kutoa nini, wao wanatoa kwa furaha na wanazidi kustawi. Sasa tuna makundi yote haya ambayo tunahitaji kuzungumza swala zima la matoleo ili tuwe na ufahamu sahihi. Si kuna wengine mmenisikiliza hapa tayari wameshakimbilia kuzima na redio, na wengine wameshakimbilia kutoka kwenye mtandao, kwa sababu swala zima la matoleo kwa Mungu linawakasirisha. Sasa kosa ambalo wanalifanya na kosa ambalo hata mimi mwenyewe zamani nilikuwa nikilifanya, nilikuwa nikisikia mtu anazungumzia matoleo na kwazika. Na nakwazika kwa nini? Kwa sababu ya mchakato ambao niliupitia, kwa sababu ya aina ya mafundisho na mazingira ambayo niliyapitia. Yalikuwa ni mazingira, kwa Kiingereza tunasema ni mazingira ya manipulation. Kwamba nini? Mazingira ya kunini? Nakosa neno lake la Kiswahili. Manipulation kwa Kiswahili ni kama mazingira vile ya kulaghaiwa na kushinikizwa na kadhalika. Na kwa maana hiyo ikasababisha kwangu mimi swala zima la matoleo kwa Mungu likawa ni kero, likawa ni kichefuchefu. Na kwa maana hiyo nilipokuwa nikisikia mtu yeyote akizungumza habari ya matoleo, naondoka hapo, ama nazima redio, ama nazima television, ama manake ni kwamba simsikilizi, ama sisomi hiyo makala. Kwa sababu gani? Mtizamo wangu nilionao kuhusiana na matoleo ni mtizamo ambao sio sahihi. Na huo mtizamo ambao sio sahihi niliupata kwa sababu ya kufundishwa katika namna ambayo haikuwa sahihi. Na kwa maana hiyo nikashindwa kupata matunda ya kile ambacho Mungu alikusudia kunapokuja kwenye eneo la matoleo. Kwa hiyo tunataka turekebishe haya, tunataka tujifunze ili tuweze kuelewa, ili utakapofika mahali ukataka kumtolea Mungu utoe ukiwa na ufahamu. Kwa wale ambao wamekuja wakakutana na mimi uso kwa uso, mara nyingi sana mtu anapotaka kutoa anamwambia labda mtakuja kwa mara ya kwanza anamhudumia labda kwenye uponyaji au kwenye kitu gani, anasema na sadaka yako kutoa, naambia hapana, nenda. Na wengi huwa wanashtuka, inawashoka. Anasema kwa nini mtumishi, mbona unakataa matoleo yangu? Naambia ukitoa bila kuwa na ufahamu sahihi, hayo matoleo yako hayawezi kukusaidia kitu, hayawezi kuleta matunda ambayo Mungu alikusudia kupitia matoleo. Kwa hiyo kila kitu kinatakiwa kifanyike kwa akili. Mstari mmoja ambao naupenda ni katika ukisoma Zaburi ya 47, Zaburi ya 47 na mstari ule wa 7. Zaburi ya 47 mstari wa 7. Kuna kitu nataka nikuonyeshe pale, alafu tutaenda basi kwenye mstari wetu mama na hivyo kuanza kuangalia. Zaburi ya 47 mstari wa 7 anasema hivi: maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote, imbeni kwa akili. Anasema Mungu ndiye mfalme wa dunia yote, imbeni kwa akili. Kwa hiyo nakuhakikishia rafiki, kama tunatakiwa kuimba kwa akili, basi ina maana kila kitu ambacho tunatakiwa kukifanya kwa huyu Mungu ambaye ni mfalme wa dunia yote, tunatakiwa tufanye kwa akili. Tunatakiwa tufanye tukiwa na ufahamu sahihi. Tunatakiwa tufanye tukiwa na uelewa sahihi. Bila kufanya hivyo rafiki, hatuwezi tukapata matunda ya kile ambacho Mungu alikusudia inapokuja kwenye swala zima la matoleo. Sasa baada ya kusema hayo, kuna maswali matatu ambayo ningetaka tuyajibu katika mfululizo wa somo hili linaloitwa Neema na Imani katika Matoleo. Bila kusahau, neema ni kibali cha upendeleo anachopewa mtu asichostahili, na imani ni kuwa na uhakika wa kile ambacho Mungu amekifanya kwa niaba yangu kupitia neema yake. Kwa hiyo kuna maswali matatu, kama unayaandika basi utaandika, ndio maswali matatu tutapita tukiyajibu. Na naamini kabisa tutakapomaliza kuyajibu haya maswali matatu, 2020 yako itakuwa ya tofauti. Kumbuka tuko Disemba, kumbuka tunamalizia mwaka wa 2019. Kwa hiyo hamna namna nzuri ya kumalizia kama kumalizia kwa kuweka ufahamu sawa sawa, tukaenda tukashughulika na kitu ambacho kiko katika nini? Ni kiini cha uhusiano wa Mungu na mwanadamu. Ni kiini. Unaweza sema kivipi? Nitakuonyesha ni kiini. Si mkorogo katika eneo hili ndio inasababisha watu wengi wanashindwa kuwa na uhusiano ulioimarika na Mungu. Kumbuka, msingi wetu wa kuhusiana na Mungu ni Yesu Kristo.
Msingi wetu wa kuhusiana na Mungu ni Yesu Kristo. Tunakubaliwa na Mungu kwa sababu ya Yesu Kristo. Tunakubaliwa na Mungu kwa sababu ya kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo alikifanya. Lakini kuna namna ambavyo baada ya kukubaliwa na Mungu tunatakiwa tuenende. Sasa katika mwenendo huo basi, moyo wako ni wa muhimu sana. Hali ya moyo wako ni ya muhimu sana. Sasa sikiliza hii maswali matatu ambayo tutajibu ni hili. Swali la kwanza linasema, kama kila kitu kinapatikana kwa neema, kwa nini naambiwa kupokea kwangu kunategemea kutoa kwangu? Kama kila kitu kinapatikana kwa neema, kama kila kitu kinapatikana kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo alikifanya kupitia msalaba, kwa nini naambiwa kupokea kwangu kunategemea kutoa kwangu? Kwa nini visije tu hivi hivi? Kwa nini tena wakati mwingine watu wakuja kunihamasisha hapa, toa toa? Why? Kwa nini? Kama kila kitu ni kwa neema, kama kila kitu kimepatikana bure, kwamba kila kitu ninachokihitaji sasa hivi kilishapatikana miaka 2000 iliyopita. Kitendo cha Yesu Kristo kwenda kufa msalabani na baadaye kufufuka, maana yake ni kwamba nilipata moja, uhalali mbele za Mungu, lakini mbili, nimepata kila kitu ambacho nakihitaji. Sina kitu ambacho nakihitaji sasa hivi ambacho sikupatiwa kupitia kazi ya msalaba wa Yesu Kristo. Kama huo ndio ukweli, kwa nini sasa hivi nakuja kuambiwa kwamba kupokea kwangu kunategemeana na kutoa kwangu? Ni swali ambalo nataka tulijibu katika mfululizo wa masomo haya. Swali la pili ambalo tunataka tulijibu ni hili: mtizamo upi ni sahihi katika matoleo inapokuja kwenye swala la neema? Inapokuja kwenye swala zima la neema, kwenye maisha ya neema, mtizamo upi ni sahihi katika matoleo? Je, mtizamo wangu una uwezo wa kuathiri kutoa kwangu? Je, mtizamo wangu unaweza ukaathiri mimi kupokea kile ambacho natakiwa kupokea baada ya kutoa? Mtizamo sahihi ni upi? Na nakuhakikishia hapa kuna mambo mengi ya kuzungumza, na watu wengi sana wamekula hasara katika matoleo yao na katika mwenendo wao, especially kwenye eneo hili, kwa sababu mtizamo wao ulikuwa ni mbovu. Kwa hiyo tunataka tuchambue, tuweke msingi sawa sawa, tuangalie okay, mtizamo sahihi ni upi, ili nini? Ili tukishajua basi mambo yatakuwa yamekaa vizuri. Na swali la tatu ambalo tunataka kulijibu ni hili kwamba je, kuna aina ngapi za matoleo katika neema na nini faida zake? Kwa maneno mengine, katika maisha ya Agano Jipya, baada ya kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kuna aina ngapi za matoleo? Na je, hayo matoleo yanayoainishwa, nikifanya sawasawa na hayo matoleo yanavyosema, je, faida zake ni zipi? Matunda yake ni yepi? Kumbuka, ufalme wa Mungu katika maisha ya uhusiano na Mungu kila kitu ni kwa matunda. Ndio maana kunaitwa tunda la Roho Mtakatifu, tunda la haki, tunda la nuru. Kila kitu ni matunda. Hata unapotoa anasema inasababisha mazao yako, matunda yako ya haki yanaongezeka. Kwa kila kitu kina matunda, mtu asije akudanganye. Ndio utaratibu ambao Mungu aliuweka. Kwa hiyo kuna haya maswali matatu tunataka tuyajibu. Labda itatuchukua wiki 2, labda itachukua wiki 3, labda itatuchukua mwezi mzima wa Disemba, hatujui. Lakini tunajitahidi kwenda haraka kadri iwezekanavyo ili tuweze kuyajibu haya maswali, ili watu waweze kupata ufahamu, ili watu waweze kupata uelewa. Sasa nisaidie kitu kimoja. Kama unafahamu ndugu yako, rafiki yako ambaye anachukia swala zima la matoleo, ambalo swala zima la matoleo linamkera, in fact akisikia watumishi wanasema kwamba watu watoe, anaona watumishi kama kinyesi, kama mavi, mwambie asikilize. Mwambie asikilize, itamsaidia. Mwambie asikilize, na asikilize akiwa na moyo ulio wazi. Alafu yeye mwenyewe apime katika maandiko, kama wale watu wa Beroya walivyofanya. Walimsikiliza Paulo, alafu wao wenyewe wakaenda wakakaa katika maandiko wakachambua ili kujiridhisha kama hicho alichosema Paulo ndivyo kilivyo. Kwa hiyo na mimi nakualika wewe, na kuambia mwalike na mwingine ambaye swala zima la matoleo yanamkera, mwambie afungue moyo wake, asikilize, achukue karatasi na kalamu aandike, alafu apite na yeye kwenye maandiko, amshirikishe na Roho Mtakatifu, amuulize Roho Mtakatifu, je, hichi ninachoambiwa na Huruma Gadi ndicho ama sicho? Je, ni sahihi ama sio sahihi? Kwa hiyo katika kuzungumza sasa hapa kuna kukanyagana vidole. Tabasamu kidogo. Maana yake nini? Kwamba kuna watu ambao wametumia matoleo kama mashinikizo ili watu, mashinikizo ili fedha zipatikane. Nitakapoanza kueleza kwamba utaratibu huo sio sahihi, watanikasirikia. Lakini kuna watu wengine nao wamesikia habari ya neema, kwa hiyo sasa hivi wanaishi hawataki kutoa tena. Watakaposikia naelezea umuhimu wa kutoa, nao watanikasirikia. Sasa sijui wewe uko kwenye kundi gani. Sijui kama utakuwa kwenye kundi la wale wa kwanza ama kwenye kundi la wale wa pili, ama utakuwa uko katikati hapa unasema nataka nisikilize mwenyewe, Nataka nipite kwenye maandiko, nataka nipekue, nataka nijiridhishe, nisikilize kama hicho ambacho Huruma Gadi anasema ni sahihi, basi nitakubaliana nacho. Kama hicho Huruma Gadi anachokisema hakikubaliani na maandiko, basi nitakikataa. Sasa kumbuka, kile ambacho unakifanya sasa hivi kama kinakupa matokeo mazuri, kama unapata matokeo mazuri, endelea nacho. Huna haja ya kuchukua kitu kipya, huna haja ya kutengeneza kama kitu hakijaribika. Wakiingereza wanasema why do you want to fix it if it is not broken? Kwa hiyo kama system yako, mfumo wako unaofuata unafanya kazi perfect, unafanya kazi vizuri, huna haja ya kufuata hichi ambacho utakizungumza. Ila kama unachokifuata hakikupi matokeo, hupati matunda ya kile ambacho ulikuwa unakitarajia, labda unisikilize. Sasa baada ya kusema hayo, kumbuka tunapozungumzia swala la matoleo, tunazungumzia kumtolea Mungu. Tunazungumzia kumtolea Mungu. Na kumbuka somo letu tunasema neema na imani katika matoleo. Sasa kabla hatujapiga hatua, nizungumzie kitu kimoja ambacho twende moja kwa moja kwanza kwenye Mhubiri. Mhubiri mlango ule wa 10, Mhubiri mlango wa 10 alafu mstari ule wa 19. Mhubiri 10:19. Anasema karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko, na divai huyafurahisha maisha, na fedha huleta jawabu la mambo yote. Anasema fedha huleta jawabu la mambo yote. Kwenye neno anasema karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko, nao mvinyo hufurahisha maisha, lakini fedha ni jawabu la mambo yote. Kwa hiyo anasema fedha ni jawabu la mambo yote. Sasa kumbuka, aliyeandika mithali hii ni Solomon. Solomon ambaye alikuwa amepewa hekima, amepewa ufahamu na maarifa na Mungu. In fact Biblia inasema kwamba hakukuwa na mtu mwenye hekima kama Solomoni. Ikawa anasema wala hatatokea, of course ukimtoa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo Solomoni alikuwa na hekima iliyopitiliza. Na Solomoni anatuambia kwamba fedha ni jawabu la mambo yote. Sasa mtu yeyote anayekataa tusizungumze habari ya fedha, kumbuka fedha inaathiri maisha ya kila mtu ya kila siku. Wewe unanisikiliza, kilichokuamsha asubuhi kikakufanya kwenda kujishughulisha ni kwa sababu ulikuwa unatafuta fedha. Unaenda kazini kwa sababu unatafuta fedha. Unafanya biashara kwa sababu unatafuta fedha. Okay, makanisani Jumapili wachungaji wanapokea sadaka kwa sababu nini? Fedha zinahitajika kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu nyumbani mwa Bwana. Hao wachungaji na wainjilisti ambao wanafanya kazi ya injili, Biblia imesema kwamba anayefanya kazi ya injili atakula katika injili. Kwa hiyo na wao wanahitaji fedha kwa ajili ya kujikimu. Kwa hiyo hatuwezi tukakwepa na kuzungumza swala la fedha. Sasa ukiona mtu anakataa tusizungumze swala la fedha na anakataa watu wasielewe, nitakwambia mshauri wake ni mmoja tu. Mshauri wake ni Ibilisi. Kwa sababu Ibilisi ndo anataka wana wa Mungu wasiwe na maarifa kuhusiana na fedha, na kwa maana hiyo wasiishi maisha ambayo Mungu alikusudia. Hapa sikumbuka, sizungumzii sijui utajiri wa kulimbikiza, sijui kuwa na majumba, no, tunazungumzia fedha katika maisha ya kila siku. Biblia inasema fedha ni jawabu la mambo yote. Nadhani kwa Kiingereza anapenda anasema money answers to all things. Money answers to all things. Si, ngoja nikwambie kitu. Fedha ndo inatumika katika kufanyia nini? Kusababisha bidhaa, tukaweza kubadilishana bidhaa. You see, fedha ndo unaweza ukaifanya ikawa gari. Fedha unaweza ukaifanya ikawa nyumba. Fedha unaweza ukaifanya ikawa shamba. Fedha unaweza ukaifanya ikawa biashara na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo fedha ni sehemu ya muhimu sana. In fact ukichukua kwa siku mzima ina masaa 24. Katika masaa 24 na kuhakikishia watu wengi wanatumia zaidi karibu masaa 10 na ngapi? Karibu masaa 12 na zaidi. Wengine mpaka masaa 16. Wanatumia nini? Wakifikiria mambo ya hela. Ama maisha yao yamezunguka fedha. Unasema sio wote, kuna wengine wako baa wanakunywa, wanatumia nini? Fedha. Wengine wako harusini kwenye kitchen party, sio na kitchen nini, jiko mtawazo, sio na kitu gani, walichotumia nini? Fedha. Unazungumzia nafikiria lakini kuhusu nitalipaje ada za watoto, nini hiyo? Fedha. Unafikiria nitapata wapi kodi ya nyumba, nini hiyo? Fedha. Unafikiria nitapata wapi hela ya kulipa deni ambalo nadaiwa, nini hiyo? Fedha. Nitapata wapi hela ya kununua mbegu na kuandaa shamba, nini hiyo? Fedha. Nitapata wapi hela ya kununua pikipiki usafiri? Fedha. Nitapata wapi hela ya kutoka niende msibani, niende kwenye kikao cha familia, niende kwenye sherehe? Fedha. Kwa hiyo rafiki, fedha inatuzunguka katika maisha yetu ya kila siku. Na kwa maana hiyo tusipokuwa na maarifa, Tusipotaka kupata ufahamu, tusipotaka kupata uelewa kwamba baada ya Bwana wetu Yesu Kristo kufa na kufufuka, sisi tunafaidikaje? Tunafaidikaje katika maisha yetu ya kila siku? Kumbuka Bwana Yesu alisema kwamba hakuna mtu anaweza kumtumikia Mungu na mali. Mathayo 6:24. Alisema hakuna mtu anaweza kumtumikia Mungu na mali. Anasema utampenda huyu na kumchukia huyu, utamheshimu huyu na kumdharau huyu, ama utamtumikia huyu na kumkatalia. Kwa hiyo anasema hamwezi kumtumikia Mungu na fedha ama mali. Kwa hiyo rafiki, hatuwezi kukwepa. Kwa hiyo kitu cha kwanza niseme kitu hichi. Kama kumbuka, sitajikita kuzungumzia fedha, lakini tutajikita kumzungumzia Mungu na kile ambacho amekifanya kupitia Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba. Lakini pia hatutakwepa kuzungumza eneo la fedha kwa sababu linasumbua watu wengi. Ngoja nikwambie, ukiona unasikia mtu anazungumzia fedha mahali popote, wachana na mahubiri, mahali popote ile, alafu ikakusababisha ukakosa amani, ukakosa furaha, aidha ukaingiwa na huzuni, ama ukakasirika, ama ukakwazika, ni uthibitisho kwamba fedha inakutawala wewe. Wewe hautawali fedha. Kwa maneno mengine, fedha imekuwa ni chanzo cha maumivu. Si tena tukasome nani, Timotheo wa kwanza 6:10. Timotheo wa kwanza 6:10. Anasema hivi. Anasema maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Sasa anapozungumzia kupenda fedha, hajazungumzia kwa maana ya kujishughulisha na kutafuta. In fact, kati ya tajiri na maskini, anayependa fedha ni maskini zaidi. Mimi nakaa Dar es Salaam, pita maeneo ya Manzese, maeneo ya Magomeni, alafu umevaa, kwa mfano mwanamama amevaa cheni nini, amevaa hereni ya dhahabu, ama amevaa cheni ya dhahabu, ama umekamata simu alafu dirisha liko wazi, lazima wakuibie vibaka. Na anapovuta ile hereni ya mama hajali kama anachana hilo sikio ama achani, na wala hajali kama hicho anachokiona ni dhahabu kweli ama ni dhahabu wanaita English gold, hawajali. Si masikini ndo anayependa fedha zaidi. Maskini ndo anawaza fedha kuliko tajiri. Akilala akiamka anawaza fedha muda wote. Kwa hiyo anapozungumzia kupenda fedha maana yake nini? Anazungumzia kutumikia, kuiheshimu. Ngoja nikuulize rafiki, wewe katika maisha yako ya kila siku, kati ya Mungu na fedha, nani amekupangia ukae kwenye nyumba unayokaa sasa hivi? Nani aliamua watoto wako wasome shule wanayosoma sasa hivi? Ni Mungu ama ni fedha? Anayeamua mle chakula mnachokula sasa hivi kila siku katika familia yako, wewe na familia yako, ni Mungu ndo ameamua mle namna hiyo ama ni fedha ndo inakuamulia? Unafahamu jibu? Asilimia kubwa ya watu wengi 99.99 ni fedha ndo imewaamulia. Na kama ni fedha imekuamulia, maana yake nini? Maana yake ni kwamba wewe unaipenda fedha, wewe unaiheshimu fedha, na hivyo unaitumikia fedha. Na ndio maana basi anasema kwa kuwa watu wanapenda fedha, kwa kuwa watu wanaiheshimu fedha, kwa kuwa watu wanategemea fedha, basi wamejitenga na imani. Maana yake ni kwamba hawaishi maisha ya imani tena. Imani yao haiko kwa Mungu tena, imani yao iko kwa fedha. Tunakwenda sawa sawa? Na kwa maana hiyo basi anasema kwa kuwa imani yao haiko kwa Mungu, iko kwa fedha. Kwa kuwa hawamtegemei Mungu tena katika maisha yao kila siku, wanategemea fedha. Basi anasema hawa watu ni wapenda fedha. Na kwa sababu hiyo sasa anasema kwa sababu ya wao kupenda fedha, kuiheshimu fedha na kuitumikia fedha, basi anasema ni shina la maovu. Angalia, anasema maana shina moja la mabaya ama la maovu ya kila namna ni kupenda fedha. Hajasema ni shetani. Hajasema shina la maovu, shina la mabaya ni shetani. Anasema shina la maovu ni kupenda fedha, kutumikia fedha, kuiheshimu fedha, kuitegemea fedha, ndio shina la maovu. Na anasema kwa kuwa unategemea fedha, then imani yako kwa Mungu ni zero. Imani yako kwa Yesu Kristo na kile ambacho amefanya pale msalabani ni zero. Na hilo ni tatizo rafiki. Sasa tunawezaje? Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama napenda fedha, naiheshimu fedha, naitumikia fedha, yenyewe ndo inanipangia nile nini na nisile nini, nilale wapi na nisilale wapi, ninywe nini na nisinywe nini, niende wapi na nisiende wapi. Maana yake ni kwamba mimi ninapenda fedha, na kwa sababu hiyo basi maana yake ni kwamba maovu, mambo mabaya lazima yapige kambi katika maisha yangu. Ndio maana kuna wengine wana fedha lakini figo hazifanyi kazi. Wengine wamepata hela, moyo umekuwa mkubwa.
Wengine sijui kisukari, wengine sijui nini. Maana yake ni kwamba hawawezi kufaidi na kufurahia kile ambacho Mungu amewapa. Kwa sababu gani? Imani yao imehama kutoka kwa Mungu ikaenda kwenye kutegemea fedha. Na anasema kwa sababu lazima maovu yapige kambi. Kwa hiyo mimi na wewe rafiki tunatakiwa tuweze kupata maarifa, tuweze kupata uelewa, ili tuweze kujua, ili tutoke kwenye hii dhambi ya kutegemea fedha, tuanze kumtegemea Mungu kwa imani. Ili nini? Ili fedha ianze kutufuata sisi. Kumbuka fedha ni ya muhimu. Fedha ni jawabu la mambo yote. Lakini kuna utaratibu sahihi ambao Mungu aliuweka ili sisi tuufuate. Na tukifuata huo utaratibu, maana yake ni kwamba hatutakuwa wapenda fedha tena. Fedha itatupenda sisi, tutakuwa wapenda Mungu, tutamtegemea Mungu, tutaishi kwa imani, na mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Lakini sasa hivi katika eneo la fedha na uchumi, watu wengi hawaishi kwa imani, wanaishi kwa kutegemea fedha. Na kwa sababu hiyo maovu na mabaya yamepiga kambi katika maisha yao. Ndio maana wengine wamefanya maamuzi mabaya, wametumbukia kwenye lindi la madeni na hawajui hata watatokaje. Wengine wamejinyonga, wengine wamekunywa sumu, wengine wamekimbia, wengine wamehama, wengine wamezima na simu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya fedha inawaletea shida. Sasa ni muhimu tukajifunza. Kwa hiyo ndio maana nakuletea somo la neema na imani katika matoleo. Kwa hiyo usikose kesho tunapoanza kuingia kwa kina sasa. Kumbuka jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.